Sisi kama mashabiki maarufu ya Manchester United Kenya na East Africa tumekuja mbele ya press conference leo ya watu ya magazeti. Tunataka kuelimisha incoming CS ya mambo ya sports kuhusu mashida na challenges ambayo ako karibu kupitia kama bado, because she has to come back to parliament, akuje aulizwe maswali, apitie vetting, vettings yafanyiwe na kina Babu Owino, sababu hao ndio investors tuna trust huko ndani.
Moses Kuria.
Moses Kuria, lakini Moses Kuria ni interested party yako na Mount Kenya nini, so ile timu yake inaitwa ya mpira. Sasa tunataka kuibia Amina Mohamed ile masiri yenye ataulizwa kwa bunge. Ya kwanza, Amina Mohamed, ukifika bunge ukiulizwa GG ni nini, utaweza sema nini? Si unaona ajui GG ni kumaanisha goal goal. Yaani kama timu inacheza pande hii ingine ipige bao na ingine ifanye nini? Ipige bao. Moja isipopiga hiyo inaitwa no G. Over 2.5 ni mabao ya nini zaidi ya tatu, si namna hiyo?
Zaidi ya mbili.
Zaidi ya mbili, wacha niseme namna hiyo. Kitu ingine ile tunataka kusema kuambia Amina Mohamed ni ukienda kwa uwanja you will find different types of mashabiki huko kwa uwanja. Iko mashabiki ambao wamekuja sio kufurahi, hawana timu yoyote, wamekuja tu kama investors. Utaenda Kasarani for example, upate Gor Mahia inacheza na mashemeji yao. Utapata mtu ya Gor Mahia anapiga nduru hey! Alafu tena nini hii pande ingine AFC ikifunga anapiga nduru tena. Unaweza shangaa kwani ni mwenda wazimu. He is not crazy, he had invested goal goal ama namna gani? What is the problem? Kaliajiji. Hello William. Ni mimi nilikuwa nimekupigia. Hii ni new number. Nilibadilisha ile ilikuwa inanyonya bundles. Niliamua kuingia Airtel. Sasa mwambie Amina ajitayarishe kwa mambo ya vetting. Sawa William. Kongoi, tutanipigia sabiri, mimi nitakupigia baadaye, niko na credit. Sawa. Aya, ile kitu ingine tunataka kuadvise Slay Queens hapa Kenya ni ya kwamba Slay, kama uko kwa klabu mahali ya kuburudika, halafu mnaona mpira, boyfriend yako amenunua chupa moja, labda William Lawson hii kidogo ya 750 ml, mumekunywa hiyo iko karibu kuisha, na anaangalia TV, he is watching football, halafu suddenly uone uso imebadilika na ameanza kusema, "Babe, unajua PSG ni maumbwa." Hapo usiendelee kuitisha kitu yoyote ya kukunywa ama ya kuburudika. Ukisikia tu investor amesema, "Babe, unajua Real Madrid ni maumbwa, unajua Chelsea ni maumbwa," achana nayo, ujue hapo ameanza kuungwa ama namna gani. Na pia Amina Mohamed, kitu ingine ya mwisho tunataka kukuambia, ukisikia mtu amesema ameweka kichwa, usifikirie hii ya kichwa ni kusimama na timu ishinde. Usifikirie ile kichwa ingine. Kichwa ni timu, na usiweke kichwa timu yoyote. Kichwa ni moja, ile kuna vichwa mbili. Uweka mavichwa ingine itapasuka. Watu wa Arsenal wakutane weekend, utapoteza nguvu za kiume ama namna gani?